Kutoka Malaika Beach Resort jijini Mwanza, hapa kuna uzinduzi wa maonyesho ya ndege zisizo na rubani. Tunazungumzia drone kubwa zenye uwezo wa kusafirisha angani mzigo wenye kilo 20 hadi 40. Ni ndege ambazo zitakwenda kuhudumia sehemu ya kanda ya Ziwa, tukianza na kisiwa cha Ukerewe ambacho kimekuwa na changamoto nyingi kufikiwa kwa urahisi, hususan huduma zote za haraka kwa vifaa tiba kupitia bohari ya dawa MSD, ikiwa ni pamoja na damu na vitendea kazi vidogo vidogo vilivyo muhimu mahospitalini.
Naomba drone kushuka chini. Naomba na Christina anasema drones kuratibu wa ndege.
Tanzania ni nchi ya tatu katika bara la Afrika katika kipimo cha utayari wa kutumia ndege zisizo na rubani kutokana na kuongoza katika miradi ya majaribio pamoja na faida zake katika maendeleo ya viwanda na masoko. Mkoa wa Mwanza umekuwa kituo cha kijiografia cha shughuli hii na umedhamiria kuwa kitovu cha ubunifu wa mnyororo wa ugavi, na kupitia maonyesho mapya ya Ziwa Victoria ya ndege zisizokuwa na rubani, yaani kwa kimombo Lake Victoria Challenge, mradi ulioanzishwa na mamlaka na mkoa kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, shirika la kuhudumia watoto la kimataifa la UNICEF, John Snow na wabia wengine. Mkoa wa Mwanza una takribani wakazi milioni 3 hivi, na ni mkoa wenye watu wengi na wote kama tunavyojua, lakini ukijumuisha na visiwa zaidi ya 50 ambavyo watu wanaishi, kuna changamoto kubwa ya kuwafikia wananchi wakati wa kuwapa huduma, na tunachotegemea ni kwamba ndege hizi zisizo na rubani zitasaidia sana, na kubwa hapa si kwa sababu ya matumizi mengine. Tunaanza mradi huu kwa kuona ni jinsi gani tumeamua tuchague sekta ya afya ambayo ni sekta muhimu sana, jinsi gani tutafikishia watu ambao tumewaona, na katika mradi imeonekana Ukerewe ianze kutumika kama eneo la kuanzia. Tunategemea baada ya hapa tutaenda maeneo mengi ya mkoa wetu, na niseme tu kupitia Benki ya Dunia, nimshukuru sana Edward kwa niaba ya mkurugenzi mkazi, nimshukuru sana Engineer George Mlamula ambaye amekuwa ndio ana drive zoezi hili. Lakini sisi hapa mkoani tuna timu yetu ya kitengo cha kusaidia uwekezaji na biashara ambayo nayo imekuwa ndio kila siku wanafanya kazi na wadau.
Shindano ambayo tunataka kuzindua hapa leo tumekuwa tunazungumzia kwa muda wa mwaka mzima, na nia yake ni kuangalia jinsi gani tunaweza kutumia ndege wasiokuwa na rubani kwa vitu viwili. Moja, kuanzia mwezi Januari tutakuwa tunapeleka madawa kwenye visiwa vya Ukerewe, na kutoka pale kuchukua zile sampuli za damu ambazo zinahitajika zipime kwa ajili ya watoto wachanga kuzipeleka kwenye hospitali yetu ya Bugando, na tutafanya mzunguko wa kupeleka madawa. Mzunguko utafanyika kama mara tatu kwa kila siku kwa muda wa mwezi mmoja na kuangalia tija yake ni nini. Lakini la pili ambalo ni muhimu zaidi, ambalo ni kubwa zaidi, tunataka kutatua changamoto ya MSD ya kupeleka mizigo, wanasema kwa Kiingereza bulk shipment ya mizigo, kuipeleka kwenye visiwa. Kwa hiyo hiyo ina maana lazima kuja ubunifu mpya wa hizi ndege ambazo zinabeba mizigo ya kilo 20, kilo 30, kilo 40 kuipeleka huko. Sasa kwa kifupi tuko hapa kwa ajili ya hayo yote, na sisi tume tukishirikiana na Benki ya Dunia pamoja na mkoa wa Mwanza tumeona tuje tujaribishie hapa, tuangalie tunaweza tukafanyaje kusaidia wananchi wetu wa mkoa wa Mwanza, na ikifanikiwa basi inaweza ikaongezwa ikaenda kusaidia mikoa mingine, lakini tunaona tuanzie hapa mkoa wa Mwanza.
Kwenye hii challenge tuwe ni tangulizi. Kama mnavyofahamu, bohari ya dawa MSD inasambaza dawa katika vituo 7,000 nchini vya kutolea huduma, lakini kati ya hivyo 303 viko mkoa wa Mwanza, na kati ya hivyo sehemu inatupa shida sana na gharama kubwa ni wilaya ya Ukerewe.
Na kuna vituo vya kutolea huduma 37. Na kati ya hivyo vitano ni vigumu zaidi kufika. Kwa hiyo napenda nishukuru sana mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mongella kwa kuweza kusema tuanze utaratibu huu mwakani, kuanza kusambaza dawa kwa kutumia hizi ndege zisizokuwa na rubani.
Nirudie kuwashukuru tena wanahabari. Wanahabari wamekuwa na mchango mkubwa sana katika kupromoti mkoa wetu wa Mwanza. Mimi naomba tushirikiane katika hili, kwa sababu tukitoka kwenye sekta ya afya tutakuja kwenye mazingira mengine tena ya sekta zingine kusaidia hata utoaji wa habari kwa wananchi wetu ili waweze kuwa na taarifa nzuri rasmi ambazo zitawasaidia kushiriki kwenye michakato ya maendeleo kwenye mkoa wetu. Lakini itasaidia vile vile kuvutia uwekezaji. Lakini pili, katika dunia ya leo, rais wetu anaposema Tanzania lazima iwe ya viwanda na tuipeleke kuwa ya uchumi wa kati, teknolojia hatuwezi kuiacha nyuma. Kwa lazima sisi kama watu ambao tumeamua tuwe kuwa vinara wa teknolojia katika nchi yetu na katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, lazima tushikamane, na sisi viongozi tunaahidi tutashirikiana na kuvutia zaidi wawekezaji. Nimshukuru sana Waziri wa Mawasiliano Profesa Mbarawa ambaye ametuunga mkono sana. Nimshukuru sana waziri wetu wa Afya na Maendeleo ya Jamii Ummy Mwalimu, ametuunga mkono sana na wametuhakikishia kuendelea kutuunga mkono katika zoezi hili.
Uchukuaji wa sampuli kuzileta katika hospitali ya rufaa umekuwa ni changamoto. Mara nyingi sampuli zile zilikuwa zikichukuliwa, unakuta kuna tatizo la usafiri, utakuta zinafika zime expire. Wakati huo wagonjwa wanasubiri majibu ya haraka ili tuweze kuwapa tiba katika vituo vyetu 26 vya afya. Lakini kwa sasa kwa teknolojia hii kwa kweli tunaamini itakuwa mkombozi wa kutoa tiba kwa wakati na kuwawezesha wananchi wetu kupata majibu stahiki na kwa wakati. Kwa hiyo hili kwa kweli limekuwa ni mkombozi kwa wilaya yangu ya Ukerewe pamoja na wataalamu kwa ujumla. Lakini pia kuna swala la dawa. Katika vituo vyetu vilivyotawanyika visiwani, MSD imekuwa ikituletea dawa. Lakini usambazaji wa dawa na wenyewe kwa wakati zikishafika kisiwa kikuu na penyewe imekuwa ni changamoto. Mfano kuna visiwa kama Irugwa, kutoka Ukerewe pale kwa boti au kwa mtumbwi ni masaa 5. Lakini kuna kisiwa cha Ukara pia na chenyewe imekuwa changamoto. Visiwa kama Kamasi na visiwa vingi vingi hivyo, usambazaji wa dawa imekuwa changamoto. Inaweza ikatokea labda kuna mgonjwa ambaye yuko katika critical condition na anahitaji dawa ambayo inaweza ikamuokoa kwa wakati huo, na haipo sasa kwa wakati huo katika kituo husika cha afya. Ni mpaka waagize hospitali ya wilaya Nansio pale ifikishwe ili mgonjwa yule aweze kupewa. Hiyo imekuwa ni changamoto kwa sababu ukiangalia muda unaotumika kuifikisha dawa, uichukue Nansio, uipandishe kwenye mtumbwi, ufikishe kisiwani, kwa kweli imekuwa ni changamoto. Lakini kwa teknolojia hii ambayo tunaambiwa sasa hizi drones zina uwezo wa kubeba mpaka kilo 20, tuna uwezo wa kuweka boksi mbili za dawa kwenye ile drones, zikafikia kituo husika cha afya na mgonjwa akapata tiba kwa wakati.